Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amesema tarehe 27 mwezi wa 11 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Dr. Biteko amewasihi wananchi wa Bukombe kuchagua chama cha CCM kwa sababu ni chama ambacho kina nia ya kufanya kazi. Aidha, Dr. Biteko amesema serikali haitaki ushindi wa kubebwa bali inahitaji ushindi halali kutoka kwenye masanduku ya kura. Dr. Biteko amesema hayo wakati akifungua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wilaya ya Bukombe zilizofanyika katika kata ya Igulwa mkoani Geita.
Tarehe 27 mwezi huu wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutachagua viongozi kwenye vijiji vyetu vyote. Wananchi wa Lulembela na Wambogwe, mkichague Chama cha Mapinduzi kwa sababu chenyewe ndiyo chama ambacho kina nia ya kufanya kazi. Wengine wanatafuta vyeo kwa ajili ya kujitambulishia kwenye misiba au kwenye harusi wakialikwa. Sisi hoja zetu Chama cha Mapinduzi ni maendeleo yetu. Hoja zetu ni kutaka kuondoa umaskini miongoni mwa watu, na hili ndilo jambo tunalolisukuma. Nimekuja kuambia hapa watu wa Mbogwe wote kwa wingi, wale mliojiandikisha mjitokeze, muende mkapige kura. Jamani, hakuna mtu atashinda uchaguzi bila kupigiwa kura. Ushindi unakuja kwa kura kupigwa, kura kuhesabiwa na baadaye mshindi kutangazwa. Na serikali yetu hatutaki ushindi wa kubebwa. Hatuna sababu ya ushindi wa kubebwa. Tunahitaji ushindi wa halali kutoka kwenye sanduku la kura, na ushindi huo kwa hesabu na kwa namba tunao, kwa sababu wapiga kura wengi waliojiandikisha ni wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tulihamasisha. Waacheni wengine wajiandae kulalamika, nyie jiandaeni kushangilia ushindi, kwa sababu mtakuwa mmepiga kura. Vijiji tunachukua, vitongoji tunachukua, mitaa tunachukua, wale wa upinzani wote tunachukua. CCM